A'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi kalimatil mu'tasimin wa maqalatil mutaharrizin. Wa a'udhu billahi ta'ala min jawril jairin wa kaidil hasidin wa baghyil zalimin. Wa ahmaduhu fawqa hamdil hamidin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala ahli baitihi tayyibin at-tahirin al-ma'sumin wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yaqulu al-Bari fi muhkami kitabihi al-majid ba'da a'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukio ambalo limetukusanya ni tukio la muhimu sana katika Uislamu. Ndoa ni jambo zito sana katika Uislamu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoizungumza ndoa alisema hakukujengwa msingi katika Uislamu, hakukujengwa msingi katika Uislamu ikawa msingi ule unamvutia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afdalu min at-tazwij, zaidi ya ndoa. Hakukujengwa msingi ukaule msingi unamvutia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ndoa. Ni msingi ambao unamvutia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dini. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu alipoizungumza ndoa, Mwenyezi Mungu katika Qur'an alipoizungumza ndoa anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, na katika dalili kubwa kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni pale alipokuumbeni nyinyi, kisha alipokuumbeni nyinyi wanaume hakukuumbeni akawacha hivyo hivyo, bali akakuumbieni na wanawake. Unapozungumza society yoyote, jamii yoyote, unazungumza mahusiano. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza mahusiano ambayo yanayoundwa na ndoa. Mwenyezi Mungu anatutaka tutengeneze jamii, jamii ambayo mahusiano ya jamii ile, kukua kwa jamii ile inatokana na ndoa. Kwa unapozungumza jamii unazungumza familia. Unapozungumza familia katika Uislamu unazungumza ndoa. Unapoizungumza ndoa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema madhumuni makubwa ya ndoa, sababu kuu ya msingi ya ndoa, anasema litaskunu ilaiha, ili mpate kuwa ni watulivu. Ndoa ni kutafuta utulivu.
Ukisikia mtu ameoa, maana yake ametafuta nini? As-sakina, ametafuta utulivu. Na ndoa bila utulivu, bila sakina, sio ndoa. Ndoa lazima iwe ina sakina, utulivu ndani yake. Ili kuielewa maana ya utulivu, nitapiga kisa kimoja katika visa ambavyo vimetajwa kipindi cha nyuma. Palikuwa pana shekhe mmoja. Shekhe alikuwa ni hodari sana wa kutoa lecture, mawaidha, khutba. Alikuwa msikiti wake pale anaposoma khutba ya Ijumaa, msikiti ule ulikuwa ukijaa nje na ndani, watu wakifata khutba ya shekhe. Shekhe alikuwa na khutba nzuri sana. Jamii inatamani kwamba Ijumaa ifike mapema, Ijumaa ifike haraka, ili waende wakasikilize khutba za shekhe. Sasa siku moja shekhe kasoma khutba msikitini kama kawaida, watu wa jamii ile, waumini wakawa wakitoka kusema mashaallah, shekhe kasoma khutba nzuri sana. Sasa siku moja upande wa wanawake, wale wanawake wakawa wanamsifu shekhe, kimbia mashaallah, shekhe wetu anasoma, anatoa khutba nzuri, ana lecture nzuri. Yule mke wa shekhe alikuwa kule upande wa kina mama, akawaambia wale wa kina mama, vipi nyinyi mwamsifu shekhe wenu kila siku tu mwamsifu shekhe wenu, hata siku moja sijapata kuwaona nyinyi mkinisifia mimi hata kidogo. Wale wanawake wakamshangaa yule mama, wakamwambia, tukusifu wewe una nini? Si twamsifu shekhe kwa hutuba zake, awe tukusifu wewe una nini? Si twamsifu shekhe kwa lecture yake, kwa matumizi yake mazuri ya membar. Yule mwanamke akawaambia wale wanawake, haya sasa tutaona, sisi na cha kusifiwa, tutaona. Basi ilipofata Ijumaa iliyofuata, shekhe akaja msikitini akasoma khutba. Aliposoma khutba shekhe, khutba namna alivyoisoma, alipomaliza kutoka atasema da, hakuna siku ambayo shekhe ametoa khutba mbaya kama leo. Watu wakasema ah, inawezekana leo shekhe hakuamka vizuri. Ikapita Ijumaa. Ikaja Ijumaa nyingine vile vile shekhe akaja akatoa khutba. Alipotoa khutba, khutba ile ikawa miguu juu kichwa chini. Waumini akasema mbona ndo shekhe azidi kusoma khutba vibaya namna hiyo? Wakaona hapana, lazima tumuulize yule mke wa shekhe. Wakamwambia, vipi shekhe, siku hizi toka wewe ulivyotuambia utaona, utatuonyesha, toka siku ile shekhe anasoma khutba mbaya, nini shida? Akasema, si niliwaambieni? Akamwambia, ulituambia nini? Akamwambia, mimi nilikuambieni elimu ni ya shekhe kweli, elimu yake ya shekhe, alipotafuta anapajua mwenyewe, vitabu ni vyake kweli shekhe, lakini bila mimi shekhe hawezi. Akaambia, kila siku ya Alhamisi kabla ya kuingia Ijumaa, mimi namuita shekhe, namwambia shekhe, hiyo khutba yako wataka kuisoma kesho siku ya Ijumaa, nataka unsomee hiyo khutba kwanza, nisikilize mimi mkeo, nitazame hiyo khutba itakuwa nzuri au haitakuwa nzuri. Kisha yule mwanamama mke wa shekhe anasema, nikichukua kigoda nikifanya kwamba ni membar, kisha nikimpa mpekecho, tuko jikoni, nikimpa mpekecho ashike mfimbo hutuba ya Ijumaa, kisha anamwambia zungumza sasa. Pale ambapo anaona pamepooza, anamwambia hapa mume wangu pamepooza, hamna kitu cha kutafuta tafuta ukaweka hapa. Pale ambapo anaona pamekuwa vizuri, anaambia hapo hapo, hiyo imekaa sawa. Akasema pale mliposema mimi sina maana, na mimi nikakuonyesheni kwamba shekhe hana maana bila mimi, bila mimi shekhe hana maana. Kwa hiyo shekhe yaonekana kwamba ndani alikosa utulivu, na yule mwanamama anasema nilipomsikia shekhe anaandaa hutuba yake kwa nguvu ili nimsikie, alikuwa akianza tu kuandaa hutuba yake naambia sauti kama ya punda. Shekhe anavurugikiwa vurugikiwa kabisa.
Akiendelea endelea, ambia shekhe uwe wewe. Shekhe anazidi kuvurugikiwa. Akienda akisoma khutba, miguu juu kichwa chini. Sakina, utulivu. Ndoa inahitaji utulivu. Unapozungumza swala la ndoa, unazungumza utulivu baina ya mume na mke. Mume anapotoka nyumbani, kama ndoa ina utulivu, mume anaenda kuyafanya kazini, anaenda kuyafanya kwa kiwango cha juu kazi zake, anaboresha kazi zake, atafanya kazi zake katika hali nzuri. Kwa nini? Kwa sababu anakotoka kuna utulivu. Lakini anapotoka kukiwa hakuna utulivu, hakuna atakachokifanya kikakaa vizuri, ataharibu. Kwa nini? Kwa sababu hana sakina, hana utulivu. Kwa hiyo ndoa ni utulivu. Na ukiona ndoa haina utulivu, lazima ufanye juhudi zako zote kadri unavyoweza. Na mpaka Qur'ani ikatufunza, ukiona matatizo katika ndoa, fad'u hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Tafuta mtu mmoja katika upande wa mwanamke na mtu mwingine katika upande wa nani? Wa mwanaume, kisha wakae waanze kuzungumza, wasuluhishe ile ndoa, ili malengo ya ndoa yaendelee kulindwa, utulivu uweze kupatikana. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Kisha ndani ya ndoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka mapenzi ya dhati. Mapenzi ya dhati hupatikana katika ndoa. Huruma ya dhati hupatikana katika ndoa. Na ndio maana hapati za maneno mawadda. Katika lugha ya Kiarabu tuna neno hubbun ni kupenda, na kuna neno mawaddatun. Nini tofauti baina ya hubbun kupenda na mawadda? Hubu ni mapenzi yale ambayo yanaanzia nje yanaenda kuingia ndani. Mapenzi ambayo asili yake yanatoka nje yanaingia ndani. Mfano katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia masahaba Bwana Mtume, anawaambia in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Ukishafanya ittiba, ukishaanza kumfuata, ikiwa mnampenda Mwenyezi Mungu kweli, nifuateni mimi Mtume Muhammad. Kule kuanza ittiba, ukishaanza ittiba tayari mapenzi yako yamefika moyoni, yanabadilika na change, yanakuwa nini? Mawadda. Ndio maana Mwenyezi Mungu anazungumza nini hubu pia, asema zuyyina linnasi hubu shahawati minan nisa, kwamba wanaume wamependezewa kuwapenda wanawake. Akimuona asema fesi yake nzuri, akimuona anasema figa yake nzuri, akimuona anasema namna anavyosema umbo lake zuri. Zuyyina linnasi hubu shahawati minan nisa, kwa mapenzi yale yanayoanzia nje kisha yakaenda mpaka moyoni. Yakifika moyoni yanaitwa ni mawadda, maana yake yanaenda kuwa mapenzi ya dhati. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumza kuhusu familia ya Bwana Mtume alisemaje? Qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba. Sasa almawadda, kwa sababu anajua masahaba wana mapenzi ya dhati kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa yale mapenzi ya dhati wawapende familia ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ukimsikia mtu anasema ninakupenda kutoka katika moyo wangu, upendo huo ukiwa umo ndani ya ndoa ni upendo wa kweli wa dhati, kwa sababu kule kupenda kutoka katika moyo ni mapenzi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyafanya ndani ya ndoa, ameyaweka ndani ya ndoa. Kwa hiyo katika ndoa kuna mapenzi ya dhati, katika ndoa vile vile kuna huruma ya nini? Ya dhati. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, na hizo ni dalili kubwa kubwa kwa wale watu ambao wana tabia ya kufikiri. Kwa hiyo kama huna tabia ya kufikiri, ndoa utaona kitu kidogo tu. Kama huna tabia ya kufikiri, utaona ndoa ni jambo jepesi tu. Lakini ikiwa katika wale watu wenye tabia ya kufikiri, Ndoa ni swala zito. Ndoa ni jengo ambalo linalomvutia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, wa idha tazawwaja al-abdu faqad istakmala nisfa dinihi, anapooa mtu anakuwa ametimiza nusu ya dini yake. Kama wewe huna mke, hata nusu ya dini huna. Kama wewe hujaoa wala hujaolewa, nusu ya dini hauna. Kwa sababu nusu ya dini inapatikana kwa ndoa. Na Bwana Mtume anasema atakayekuwa ameolewa au ameoa, huyu ndo mwenye nusu ya dini. Akishakuwa na nusu ya dini, anasema kinachofata faliyattaqillah fi nisfi albaqi, amche Mwenyezi Mungu katika nafasi ya pili, katika pande la pili, katika nusu ya pili iliyobaki, anatafuta ucha Mungu. Na kutafuta ucha Mungu bila ndoa ni swala gumu. Lazima uwe una nusu ya ndoa, uwe una nusu ya dini, una ndoa kisha utafute ucha Mungu. Katika miongoni mwa visa ambavyo vinavyotajwa, palikuwa pana shekhe mkubwa sana. Huyu shekhe alikuwa na karama. Ndugu zangu, kuna tofauti baina ya karama na muujiza. Wanasema al-amalu al-khariqu lil'ada, jambo ambalo ukilitizama waliona sio la kawaida. Yako mbili. Moja, linaweza ukafanya jambo sio la kawaida, lile jambo likawa ni muujiza. Sasa hili swala wanalo ni mitume. Mitume peke yake wana miujiza. Ama akiwa ni wali katika mawali wa Mwenyezi Mungu, wanapofanya jambo likawashangaza watu, wanapofanya jambo liko nje zaidi ya akili ya mwanadamu, jambo lile likiitwa ni nini? Likiitwa ni karama. Kwa hiyo mtume peke yake ndo ana muujiza, lakini mawali wa Mwenyezi Mungu wana nini? Wana karama. Sasa shekhe huyu alikuwa amejaliwa karama. Ilikuwa mtu anapoenda kwake ana shida, basi akimwombea dua, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anamkidhia haja yake. Ilikuwa mtu ni mgonjwa, akienda kwa shekhe, shekhe alhamdulillah, akimsomea dua, basi mtu yule jamaa anapona. Siku moja yule shekhe, lam yakun lahu nisfi din, shekhe hakuwa na nusu ya dini, hakuwa na mke. Siku moja mama mmoja na mume wake walikuwa na binti yao, wamehangaika sana mashariki na magharibi, wanatafuta namna ya kumponya mtoto wao, wanatamani mtoto wao apone, awe na afya njema. Wakahangaika sana, walihangaika mahospitalini wanafeli, wamehangaika kila njia wanafeli. Mwisho wa siku akaja kukutana na mtu akamwambia, pana shekhe mmoja, huyo shekhe alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kamjalia, akiwaombea watu alhamdulillah, watu wanafanikiwa. Akimwombea mgonjwa alhamdulillah, mgonjwa yule anapona. Shekhe anakaa wapi? Akaelezwa shekhe anakaa sehemu fulani. Kisha wakamchukua mtoto yule wakampeleka, baba na mama wakampeleka yule mtoto. Walipompeleka mtoto kwa yule shekhe, shekhe akamtizama yule mtoto, akawajibu wazazi wawili, akaambia mtoto huyu anahitaji muda kidogo kusomewa, dua yake si ya mara moja tu, anahitaji mtoto kusomewa, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi wazazi wale wakamwambia, huyu ana wadogo zake na wadogo zake ni wadogo, kwa hiyo lazima sisi turudi tukawaangalia wadogo zake, lakini huyu binti tutamwacha kwako shekhe. Shekhe akabakiziwa yule binti. Kama ambavyo mnavyojua, inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, shetani kwa mwanadamu ni adui mkubwa. Hata Mwenyezi Mungu anasema fattakhidhuhu aduwan, mfanyeni adui na wala msimfanye shetani ni rafiki. Basi yule shekhe alipoachiwa yule binti, binti anatakiwa kubaki kwa ajili ya matibabu, kwa ajili shekhe aweze kumsomea.
Basi ilipofika usiku, shetani akamfata shekhe, akamwambia, shekhe, unaletewa mpaka ndani ya nyumba shekhe, Mungu akupe nini? Umeletewa binti mzuri mzuri mpaka nyumbani kwako, huko peke yako tu shekhe, hakuna anayekuona, uwe na yeye tu. Shekhe anaamka anasema astaghfirullah, anatawadha, anasali rakaa mbili. Kisha shetani anakaa pembeni, anamwambia sasa utasali mpaka asubuhi, anamsubiri. Shekhe akimaliza kusali rakaa mbili anarudi kulala. Akirudi shetani anakuja, nimekwambiaje? Wewe unajua kule yukoje? Shekhe wao kumuona alivyoingia white, mtoto kadha, mtoto kadha. Shekhe astaghfirullah, anaamka, anachukua udhu, anasali. Shetani anamwambia nakusubiri tu, mimi sina shida. Akimaliza tena shetani anamrudia. Mpaka shekhe akaenda namna ya kwenda ashindana na shetani tu. Mwisho wa kukukucha anajaribu kukuche amshinde shetani, shetani akamshinda yeye. Ikawa shekhe tayari ashafanya aliyoyafanya. Aliwafanya namna alivyofanya binti yule. Baada ya masiku ikajulikana binti yule ni mjamzito. Shetani akamjia akamwambia tena, yale uliyofanya ile siku, yale uliyofanya ile siku, binti huyu sasa ni mjamzito. Akamwambia shekhe, sasa tufanye nini? Shetani akamwambia mimi nakusikiliza wewe shekhe. Shekhe akasema hapana, mimi nakusikiliza wewe. Shetani akamwambia mimi nakupa njia nzuri, muue tu. Shekhe akachukua, baada ya kutoka katika zinaa akaingia katika nafasi ya ngapi? Ya pili. Akaingia katika dhambi ya pili, fakatalaha, akamuua yule binti. Alipomuua yule binti, shekhe badala hata ya kumzika akafanya dhambi nyingine. Akamchukua yule binti akaenda akamfukia jangwani. Alipomfukia jangwani, kama ambavyo mnavyojua jangwa likifukiwa kitu huwa kile kitu unapokuja upepo kila kitu kinazidi kupanda, udongo unaondoka, kitu kinazidi kupanda juu. Badala yake yule binti akawa amepanda juu. Wazazi wa binti walipokuja kumuuliza shekhe, shekhe akaambia a, binti yenu kapatwa na kichaa kakimbia, hata sijui kakimbilia wapi. Wazazi kumtafuta huku na kule, wakamkuta binti jangwani. Wazee wataalamu kutizama, wakatizama, wakasema huyu binti ni mjamzito. Wakamfata shekhe, watu jamii kamfata shekhe, wakamsulubia. Wakamsulubia shekhe. Shekhe aliposulubiwa akaja tena shetani akasema nimekuja. Alipokuja akamwambia bora umekuja. Yule shetani akamwambia mimi naweza kukutoa katika matatizo uliokuwa nayo. Akamwambia fanya haraka, nimechoka, nimesulubiwa muda mrefu. Akamwambia lakini nina sharti moja tu. Akamwambia sharti gani? Akamwambia usjudu li sijidatan ukhrijuka mimma anta fi. Akamwambia nipe tu sijida moja. Shekhe, wewe usipate tabu, miaka yote unamsujudia Mungu tu, miaka yote shekhe ulikuwa unamsujudia Mungu, mimi nipe sijida moja tu. Ukinipa sijida moja, ukhrijuka fi hadhihi alhala min hadhihi alhala, nitakutoa katika hali hii mbaya. Ukhrijuka mimma anta fi, kutoa katika hali hii uliokuwa nayo mbaya. Basi shekhe akamjibu, kaifa asjudu laka wa ana fi hadhihi alhala, nitakusujudia vipi hali ya kuwa mimi nimesulubiwa? Mtoi basi kwa uchache ndo niombe sijda. Ibilisi akamwambia, mimi sihitaji wewe mpaka utoke hapo, ashiria tu kana kwamba wewe unanisujudia. Basi shekhe akatoa ishara ya kusujudu. Alipotoa ishara ya kusujudu, anamaliza tu, Israeli anakuja anapita na nini? Na roho yake. Shekhe akafa nani? Akafa mkafiri, kamsujudia Ibilisi. Tatizo ni nini? Tatizo shekhe hakuwa na nusu ya dini. Na Uislamu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema idha tazawaja al-abdu, atakapoa mtu faqad istakmala nisfa dine, anakuwa ametimiza nusu ya dini yake. Falyattaqillah fi nisfi al-baqi, basi amche Mwenyezi Mungu katika upande wa pili. Ndoa kwanza, tafuta ucha Mungu. Ndio maana shekhe alikuwa na ucha Mungu, kwa kukosa ndoa tu shekhe akaanguka.
Ndoa kwanza, ucha Mungu unafuata. Kwa ndoa ni jengo ambalo limejengwa katika Uislamu, ambalo jengo hili linamvutia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Katika hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema inna sunnatana nikahu, hakika sunna yetu sisi ni ndoa. Sunna yetu sisi wanadamu, hatukuumbiwa wakina dada tuwatazame, hatukuumbiwa wakina dada ili tucheze nao. Sunna yetu sisi Waislamu tumeumbiwa ili tuwaoe. Kwa hiyo ndo malengo. Natizama Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema shirarukum uzabukum, anasema wabaya katika nyinyi, watu waovu katika nyinyi ni wale ambao hawajaoa wala hawajaolewa, watu wabaya sana. Ni Uislamu. Kwa hiyo ukija kwangu mimi nisipokuweka hata na kuku ni sawa. Yaani wewe bachelor umekuja kwangu, hata kwa mifugo yangu mimi sikuamini. Kwa mifugo sikuamini. Sio kwa watoto wangu, kwa mifugo sikuamini. Kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mwenyewe anasema shirarukum uzabukum, kwamba watu wabaya kwenu nyinyi, watu ambao wasiokuwa na maana kwenye nini, ni wale ambao wamefikia muda wa kuoa alafu hawaoi, bado endelea kuwa mabachela. Watu hao ni wabaya kwenu, usimwamini. Ndio maana katika hadithi nyingi akaendelea kusema wa aradhilu mautakumul uzab, wachafu katika maiti zenu zile mnazozika mkazipa tahalili, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah, mnazipeleka makaburini. Bwana Mtume asema aradhilu mautakumul uzab, wachafu katika maiti zenu ni wale ambao hawanakufa, hawajaolewa wala hawajaoa. Hizi ni maiti chafu tunazozipeleka makaburini. Ndio Bwana Mtume anasema maiti chafu tunazozipeleka kaburini ni zile maiti ambazo hazikuoa wala hazikuolewa. Mtu kafa ni bachela. Hakuna jengo limejengwa katika Uislamu linalomvutia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake kama ndoa. Ndoa ndugu zangu, ndo maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema akikujieni ambaye mnamridhia kwa dini yake na tabia yake, basi muozeni. Acheni mijadala mirefu, acheni mambo yasiokuwa na maana. Sijui babu, bibi, hata kama amekufa watu wanatia mahesabu. Bibi mwenyewe amekufa watu watia mahesabu. Babu mwenyewe amekufa bado na mahesabu ya babu yanakuwepo. Lakini Uislamu, Bwana Mtume anasema akikujieni tu ikiwa namridhia kwa dini yake na tabia yake, basi muozesheni. Na wale wanaotaka kuoa pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema Mtume, mwanamke anaolewa na mambo mangapi? Anaolewa na mambo manne. Yaweza kumuoa mwanamke kwa mambo manne. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatufunza. Kwanza, unaweza kumuoa kwa sababu ya nasabu yake. Nasab kwa lugha ya leo ya kisasa unaweza ukafasiri kama kabila. Mimi napenda watu wa kabila fulani. Mimi bwana nikija kuoa nitaoa watu wa kabila fulani. Mimi napenda kabila fulani. Kwa hiyo unaweza kumpenda mwanamke kwa kuwa wa kabila fulani na ukamuoa, dini inakuruhusu. La, dini inakuruhusu. Unaweza kumuoa mwanamke kwa uzuri wake. Umempenda, umemwona ni mzuri, anakuvutia, ni mzuri. Kwa hiyo kwa uzuri wake pia dini inakuruhusu kumuoa kwa uzuri wake. Umependa kumuoa mwanamke kwa sababu ya mali yake, ana uwezo mzuri wa kiuchumi. Kwa hiyo mimi nataka kumuoa kwa kuwa ana uwezo mzuri wa kiuchumi. Dini imekuruhusu umuoe na mali yake.
Dini imekuruhusu vile vile kumuoa kwa dini yake, na ili Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amelikazia mno kwamba pale mnapochagua wake, chagueni kwa kutizama dini zao. Na hapa penye dini pana haja ya kuelewa. Hatukusudii dini kwa maana anajistiri sana tu peke yake ikatosha kuwa ni dini. Hatusemi dini kwa kuwa swali sana peke yake ikatosha kuwa dini, japo ikiwepo swala ni aula zaidi ndo dini yenyewe. Mtu mwenye imani ya dini lazima awe na imani ya dini, na hapa ndipo utaona kuna tofauti kati ya kupenda na maisha. Na ndoa nyingi zimeingia katika matatizo, ndoa nyingi zinavunjika kila kukicha, ni kwa sababu watu wanashindwa kutofautisha baina ya kupenda na maisha. Mtu anayechagua dini hajachagua kupenda. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema mtizame mwenye dini. Unapomchagua mwenye dini umechagua lifestyle, umechagua aina fulani ya maisha yanayoridhiwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kupenda kutakuja huko huko, kwa sababu Mwenyezi Mungu kaeka mapenzi ya dhati kwenye ndoa, Mwenyezi Mungu katia huruma ya dhati kwenye nini? Kwenye ndoa. Lakini ukimpenda kwa sababu ya uzuri wake, siku amepata ajali, ameungua, sio mkeo tena. Wewe umempenda, alikuwa na uso mzuri, sasa ameungua na moto, na wakati ameungua, ameungua kwako, sio mke wako tena. Utaambia mimi kuanzia leo huyu simtaki kwa kuwa kaungua na moto, mimi nilimpenda kwa sababu alikuwa mzuri, sasa hivi sio mzuri tena, simtaki. Wampenda kwa mali yake, umempenda kwa mali yake, kafilisika. Namna alivyokuwa afanya biashara mwanzo sivyo sasa hivi ilivyo. Sasa hivi hana tena, hutompenda tena kwa kuwa kafilisika. Ulimuoa mkabila, lile kabila lilivyokuwa zamani sivyo lilivyo sasa. Amebadilika, kabila sasa limebadilika, sivyo kama alivyosikia zamani, ni tofauti. Wewe ulikuwa ukisikia kwamba nikioa kabila fulani hawawezi kula mpaka wanisubiri, na wewe ukapenda hiyo style hiyo, mimi nataka kwenda kwa wale ambao hawawezi kula mpaka mimi niwepo, ndio umependa. Sasa ukakuta wamebadilika, wale ambao wana sasa kabila limetoka kule, sasa hivi wanakula tu chakula kinapoiva. Sasa huo upo haupo, wao wanakula. Utasema simtaki tena, sio kabila lile. Sasa tunapozungumza dini tunazungumza maisha. Pana tofauti kati ya dini, pana tofauti kati ya kupenda na maisha. Ndio maana unamkuta mtu anaweza kuambia mimi nampenda mtu fulani sana, nampenda kweli kweli, lakini ukimwambia kama unampenda si umuoe, anakwambia swala la kumuoa hapana, kumuoa sitaki. Si umesema unampenda, kumuoa sitaki. Mtu mwingine yule, wallahi nikipata nafasi ya kumuoa mimi namuoa tu. Yule unamuoa tu, unampenda, lakini ukiambiwa tukuozeshe hutaki. Sasa kuna tofauti kati ya kupenda na maisha. Kwa hiyo mara nyingi mtu anapochagua achague maisha, kupenda kuko tu. Kama wewe umeshamuona na kufaa kwa maisha fulani, life fulani, style ya life fulani, ile life imekuvutia, basi kumpenda kutakuja tu. Ndipo hapa Bwana Mtume anasema mpende kwa nini? Kwa dini yake. Usimpende kwa uzuri wake, utakwisha. Akizaazaa yule mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, utamwacha ukatafute na mwingine, kwa sababu yule sakashakongoroka. Utasema sio mke wangu tena, nataka mpya mpya. We kila siku utakuwa unatafuta vipya vipya tu. Kwa dini inatufunza kwamba tunapooa wanawake tutizame zaidi swala masala ya dini, na dini ndio jambo kubwa. Na katika jambo zima la dini, cha kwanza tutizame sala. Ndugu zangu, sala ni muhimu. Mke kama haswali, watoto wako hawawezi kuswali. Mke kama hasali, watoto wako hawawezi kuswali. Na ndipo mwanzo unaanza kutengeneza jamii ile ile inomfaa shetani.
Ile ile inaenda na shetani. Kwa sababu mke aswali, watoto mashetani wadogo. Kwa sababu hata katika Uislamu napo pia sisi tunafundishwa nini? Tunafundishwa hata nyumba ukijenga nyumba yako, nyumba usiache kakaa bila mtu. Ni nyumbani kwako. Kuna chumba wewe usijenge mpaka ukaacha vyumba huko ndani vikawa vilali watu, viko tu vimefungwa. Tunaambiwa nyumba ikikosa, ikiwa haina mtu, yaskunu fihi shaitan, ndani yake anaishi shetani. Sasa ukaacha room zako ziko tu empty ndani na nini, ndani yake wanaishi mashetani. Kwa kunakuwa kuna watu afu kuna mashetani, na badala yake na wale watu pia wanakuja kuwa mashetani. Inafika muda wa sala pia hawaswali. Watu tofauti gani na shetani? Kwa sababu Qur'an anasema wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala msifate athari za nani? Za shetani. Shetani hataki kuswali, wewe ukikataa kuswali umefuata athari za nani? Za shetani. Na ukifuata athari za shetani umekuwa katika waumini wa shetani. Kwa hiyo ndugu zangu, ndoa sio jambo dogo katika Uislamu. Vijana wetu ambao wengi ambao tuliokuwa nao waliofikia uwezo wa kuoa, embu oeni. Nimesoma maneno hapa ya Bwana Mtume, anasema wachafu katika maiti zenu ni wale ambao wanakufa hawajaolewa wala hawajaoa. Kafa bachela. Kwa kufa bachela ni ushujaa wa shetani. Ukaenda kuzikwa wewe, Bwana Mtume anasema ni katika zile maiti chafu. Alafu maiti chafu unaipigia la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, nenda kuzika. Na aliyakuwa Bwana Mtume anasema hizi maiti nyingi mnazoenda kuzizika nyie makaburini ni zile maiti chafu. Wazee wetu waliotutangulia, ndugu zangu, walikuwa na hekima sana katika dini na walikuwa na matumizi mazuri katika dini. Mtu akifikia muda wa kuoa, na hata Bwana Mtume anasema ukifikia muda wa kuoa uoe. Umefikia muda wa kuoa uoe. Na ndio maana pia kuna tarbia hata baada ya kuoa. Kuna wengine walikuwa baada ya kuoa mtu anaona hataki mtoto, ameoa lakini hataki mtoto. Waarabu walikuwa wakioa hawataki watoto. Kwa wakifanya nini? Mwanamke akizaa mtoto anaua. Kwa lugha ya leo anamwambia katoe mimba. Anaogopa, anakuambia mimi sijajiandaa bwana, mimi mtoto atakula nini huyu, masala ya shule siku hizi kunaendaje endaje. Mpaka Mwenyezi Mungu akamwambia wala taqtulu auladakum khashyatan imlaq, msiwaue watoto wenu kwa kuogopa nini? Ufakiri. Unaogopa umaskini. Sasa wewe hata ukoje ingia. Kwa hiyo kuoa, ndugu zangu, ni sehemu ya uaminifu na sehemu ya ibada. Hata zile swala tunatofautiana. Swala ya mtu aliyeoa na mtu ambaye hajaoa ziko tofauti mbali mbali kabisa. Mtu alioa sala yake nafasi yake ni nyingine, na mtu akiwa hajaoa sala yake nafasi yake ni nyingine. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema rakaa mbili za mtu aliyeoa ni bora kuliko rakaa 70 anazoswali mtu ambaye hajaoa. Mtu alioa akipiga goti rakaa zake mbili, baba wenza kwako 70. Sasa adhuhuri yake na adhuhuri yako pana mita ngapi? Alasiri yako we baba bachela na alasiri ya yule kijana loa. Na tunahimiza sana kuoa wakati tuna nguvu. Nyinyi ni vijana, wakati uko kijana unapata nafasi ya kulea. Sasa usipooa leo wewe unategemea kupiga mahesabu kesho, kesho kutwa, kesho kutwa, kama vile ambavyo dunia wewe inakusubiri wewe tu. Dunia inakusubiri wewe tu. La samaha Allah, umeondoka duniani, wewe umeacha nini? Kwa sababu akifa mtu bwana, katika mambo yake yote isipokuwa mambo matatu, miongoni mwa yale mambo ni waladun salih yad'u lahu, ni mtoto mwema kisha akamwombea. Baba wewe umeacha nini? Umeacha masela tu. Na masela wenyewe wala hawakukumbuki. Sio kwa dua ya polepole wala dua ya kuidhihirisha, hawakukumbuki.
Kwa swala la kuoa ni swala ambalo lina umuhimu ndugu zangu, tulipe kipaumbele, tuliweke mbele. Swala la ndoa ni jambo muhimu. Vijana wengi wa leo wana sababu mbalimbali, lakini hizi sababu, mwingine anakuambia shekhe, unaoa leo kesho mtu kaacha. Ndio tujifunze tunakosea wapi. Ndio maana naambia katika miongoni mwa sababu kubwa kubwa za kufeli ndoa ni kutofautisha baina ya maisha na kupenda. Hii kitu ambacho lazima unatakiwa uwe nacho. Na ukizungumza maisha unazungumza dini. Wewe unapotaka kuanza maisha usifikirie kupenda. Na ndio maana wazee zamani walikuwa wakisema nini? Wakamwambia kuna nyumba zisizooleka. Ole wako ukaoe, shauri yako. Kwa maana gani? Na hata wanawake pia, sio kila mwanamke anafaa kuwa mke. Kuna mwanamke anayefaa kuwa mke na kuna mwanamke anafaa kuwa mwanamke tu hivyo, mpaka kazaliwa mpaka anakufa yeye ni mwanamke tu. Na kuna mwanaume pia, sio kila mwanaume ni mume. Na kuna mwanaume naye yupo tu toka kazaliwa yeye mwanaume tu, mwanaume tu, mwanaume tu, mpaka anakufa anazikwa na suruali yake na shati yake. Hana uwezo wa kuwa mume. Sasa mume ili aweze kuwa mume anahitaji nini? Anahitaji dini. Aweze kuwa mke anahitaji nini? Anahitaji dini. Sasa mtu anapoanzia kufeli ni kupenda. Kila kitu kupenda. Kila kitu kupenda. Mwanamke hana dini, imempenda. Atabadilika, atakuwa, atafanya. Mwisho wa siku ndani ya siku mbili hakuna ndoa tena. Na ndoa za siku hizi hazivuti muda kweli. Miezi miwili, mitatu, minne kasoro, ukienda sana mwaka mbati. Bora hata ile ndoa ambayo inasema imeenda labda miaka 10, sio Uislamu kwamba ukatai kuvunjika kwa ndoa. Uislamu unakubali. Ikitokea mahala kwamba hakuna maelewano, pana madhara, Uislamu unasema hapa basi sasa. Na hata kuacha na kuachwa, lazima uangalie unaacha wewe, wakati unaacha uko katika hali gani, na wewe wakati waachwa pia uko katika hali gani, kwa sababu hakuna kuacha kuzuri wala hakuna kuachana kuzuri. Na hapa watu wana tabia za kujidanganya, hakuna kuachana kuzuri, hakuna. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema hakuna jambo la halali analolichukia Mwenyezi Mungu kama talaka. Hakuna, ni jambo la halali, lakini hakuna jambo la halali ambalo analochukia Mwenyezi Mungu kama talaka. Panapotajwa neno talaka hutingishika mbingu na ardhi. Neno tu talaka, jengo lile linapoenda kuvunjwa, mtu anapotaka kulivunja kwa maneno tu, mbingu na ardhi zinatikisika. Utaniambia kuna kuachana kuzuri? Sasa uangalie, ukiacha wewe uko katika haki ni salama, ukiachwa wewe hauko katika haki sio salama. Kwa maana hapa kuna mmojawapo tu atapata laana ya Mwenyezi Mungu, ndoa haimuachi mtu salama. Kuna mmoja atapata laana ya Mwenyezi Mungu. Kwa maana kama wewe umesababisha mwenzako akuache sio kwa haki, jeuri zako, tamaa zako, kisha akakuacha, au wewe ukamkimbia mkeo kwa tamaa zako, kuna mmoja wapo tu atapata laana. Hamwezi mkaa wote sawa. Kuna mmoja wapo tu atatumbukia katika laana za Mwenyezi Mungu. Sasa unakuja yule toka kamwacha kamfanyia mwenzake hivi, kamnini am nini, kumbe mwenyewe hata wakati jambo lenyewe lilivyo ajua yeye mwenyewe yuko katika haki au hayuko katika haki. Kwa swala la talaka sio jambo zuri, sio jambo zuri. Watoto wa Kiislamu wanalelewaje? Mtoto anapolelewa na upande mmoja hana hisia kamili za wazazi wake. Mtoto anapolelewa na mama tu hawezi kuwa na hisia kamili na baba yake. Mtoto anapolelewa na baba tu hawezi kuwa na hisia kamili na mama yake.
Ndio mtashangaa vipi leo tumezaa watoto makatili. Baba anaumwa, mtoto wala hawazi. Mama anaumwa, mtoto wala hawazi. Ni kwa sababu huyu mtoto alikosa hisia kamili za wazazi wake. Wakati mwingine hata anaweza wakaishi baba na mama sehemu moja na watoto wakakosa hisia kamili. Ndio maana lazima kuitunza familia sio jambo dogo. Sio kuoa tu ukishaoa ukatoka asubuhi ukarudi usiku. Wewe hujui watoto asubuhi wanamkaje. Wewe ukiamka asubuhi tu haupo, watoto hawakuoni. Ukirudi umerudi usiku, watoto hawakuoni, washalala. Wewe unabaki kuuliza tu, vipi watoto ni wazima? Ni wazima, wameshalala, wamekula alhamdulillah. Kesho wewe wakurupuka asubuhi muondoka. Bado hujawalea watoto, hukuwapa hisia kamili za baba yao. Watoto wanahitaji nafasi kama ambavyo unavyokuwa na nafasi na mama yao. Yaani vile unavyokuwa nafasi na mama yao muda ule ambao watoto wamelala, na watoto pia wanahitaji nafasi na baba yao. Sio kwa kuwa ni baba basi wewe katika vigenge, umetoka kazini ni gengeni, wewe unashinda gengeni. Una tofauti gani na yule bachelor? Wewe umeoa, maana yake ya kupasa umetoka kazini, cha kwanza lazima niwasili Ikulu, lazima nifike nyumbani. Nitakapofika nyumbani, kipo nilichoandaliwa nitakitumia, hakipo naenda kukitafuta. Nikitoka naendelea na mambo yangu. Na hapa ndipo mtaona madrasa zetu pia zina makosa mengi sana. Hata hizi sababu za ndoa kuvunjika vunjika pia hata madrasa zetu hazijajitosheleza. Tunachofundishana katika madrasa, mtoto darasa la kwanza mpaka la saba hajui haki ya baba kwa mwanawe, haki ya mume kwa mke na mke kwa mume, hawajui. Zaidi tunasubiri mafunzo ya mwisho, mke apae siku 7, apelekee somo siku 7. Yule anaenda kumfundisha nini tena? Yule anaenda kumfundisha nini? Siku 7. Ukasoma madrasa, kasoma madrasa miaka 7, la kwanza mpaka miaka 7. Na ndio maana hata hizi ndoa zilizo mitaani sio kwamba zina changamoto, wasema tutatue tu changamoto. Ni ndoa ambazo zinahitaji mafunzo. Yani ni mafunzo tu, yani kwa ujumla. Mashehe wenyewe wachache. Ndoa zitaacha kufa. Ndoa zitavunjika mengi nyingi kwa sababu mashehe wenyewe wachache. Nani atasikiliza kila siku? Kwa sababu utakuja umsikilize mume umueleze tatizo lake, umsikilize mke umueleze tatizo lake, kisha ujumlishe, utoe, ufanye hesabu za kutosha, uangalie hii ndoa inaendelea au inakuwaje. Kila mtu aweze kupata haki yake. Sio darasa dogo. Lakini ingelikuwa yule madrasa zetu zimeweka mfumo mzuri, kuanzia ikifikia labda mtu yuko darasa la 5, wanaanza kusoma mambo ya kifiqhi, mambo ya kisheria, ndoa nini, mume ni nini, mke ni nini. Adam na Hawa, Mwenyezi Mungu alimwambia nini Adam? Katika Kiarabu leo ukisema zaujatun ni mke, na ukisema zaujun ni nani? Ni mume. Katika lugha ya Kiarabu zaujatun mke, zaujun mume. Lakini katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anamwambia nini Adam? Anamwambia uskuna anta wa zaujukal janna. Sasa hajasema uskuna anta wa zawjatukal janna, amesema uskuna anta wa zawjukal janna. Nini maana ya zauj? Azauju man yukmilu ghairahu fil aish, ni yule mwenye kutimiza maisha ya mwingine. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anajua alipotuumba sisi akatuumbia na nani? Na wanawake. Kwa maana maisha hayaendi bila sisi kutegemeana, na tusingeweza kutengeneza society kama hakuna mke wala hakuna mume. Lazima pawepo na mke, pawepo na mume, tuweze kutengeneza jamii inayoridhiwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jamii inayoridhiwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Na hapa ni muhimu sana kujua mipaka. Ndugu zangu, mwanamke wa Kiislamu ana tabia ya kujifunza katika ndoa.
Mwanaume wa Kiislamu anatakiwa awe na tabia ya kujifunza anapokuwa katika ndoa. Ndoa ni darasa. Usije ukatafuna haki za mwenzako, na mwenzako pia asije akatafuna haki zako. Leo ukikaa, kuna kesi nyingine, nakuja mtu anakuja anakuambia, shekhe, mimi mke wangu shehe mwezi mzima sasa. Mimi mke wangu mwezi mzima. Sasa ukijiuliza hili swala, mimi mke wangu mwezi mzima, unamshangaa huyu mwanamke ni wa design gani? Yaani picha tu inayokupa unajiuliza huyu mwanamke atakuwa ni shetani mkubwa mkubwa, ni shetani wakati wakati, ni shetani mdogo mdogo. Kwa sababu tu dini inasema kitendo tu cha kutokutekeleza haki ya mkeo kwa usiku mmoja unalaaniwa na malaika 70 mpaka kuna kucha. 70 usiku mmoja. Usiku mmoja tu, sio kesho, kesho kutwa, sio mwezi. Sasa mwezi sikashakuwa shetani huyo. Nkupima kiwango mwezi. Na ikawa ni nini? Na ikawa navumilia ndoa yangu bwana, navumilia. Uvumilivu unatoka wapi? Au mume mwezi mzima hajakaa na mke wake hata kumpa maneno mazuri. Yeye akiingia tu anakuwa kama anaingia katika katibu wa Chama cha Mapinduzi, anaingia anatizama, anaondoka zake. Anaingia tu kapita. Hana muda wa kuchukua na kukaa na nani? Kukaa na mke wake. Kuna muda, na dini inatutaka kwamba lazima uwe na nafasi. So ukishakubali kuoa lazima ukubaliane, kwa sababu pale kuna tofauti kati, kuna tofauti. Mwenyezi Mungu anasema hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, kwamba wanawake ni mavazi yenu na yeye mwanamke pia mvazi lako. Maana yake nyinyi wawili mnaoana, kuna kuoana hapa, ndio maana yake tumeoana. Sasa kama tumeoana lazima tuende pamoja, na tukioana tumeoana kwa tabia zetu, tunaenda pamoja, mfumo wetu tunaenda na pamoja. Na ndipo pale ambapo utakuta pia ndoa nyingine zina mtizamo wa kimakosa mwingine wa ziada. Binti anapoolewa haolewi mazima. Unaona pia matatizo mengine. Binti anapoolewa haolewi mazima, na hata wakati anapofundishwa afundishwi kwamba unaolewa mazima. Na maana ya kuolewa mazima, maana yake ukitoka nyumbani kwenu kule unapoolewa unaenda kutengeneza maisha yako, maisha yale ya baba yako na mama yako uliyoyazoea unayaacha pale pale nyumbani siku hiyo. Wewe unaenda kuunda maisha mengine, serikali nyingine. Ile ilikuwa ni serikali ya Kikwete nyumbani kwenu, lakini kwako uwe ni mwanaume serikali nyingine, uwe ni mwanamke serikali nyingine. Mkataba wa kuendesha nchi ile ni sehemu nyingine. Wewe kule ukuwa waziri mkuu, ulikuwa ni naibu waziri sijui nani, hapo umekuwa waziri wa mambo ya ndani na ya nje mwanamke. Wewe mwanaume kule kwenu ukuwa rais, rais alikuwa baba yako, wewe kwenye nyumba yako wewe ndo rais. Na ndio maana mtu akienda kwao tofauti na anapokuwa kwake. Yaani kwako unapokuwa huko sawa, hata mzee akija nyumbani kwako anakuja kwa mipaka yote. Yaani anajua kabisa, ukitaka kujua anakuja kwa mipaka yote, yaani anajua kabisa ile anaenda serikali nyingine. Kwa hiyo atakachokifanya baba atafanya nini? Atapiga simu, salamu alaikum, naweza kuja? Hawezi kuja tu hivi hivi akakurupuka akaja. Kwa sababu gani? Ni serikali nyingine. Wewe mwenyewe pia ukitaka kutoka kwenda nyumbani kwenu, wanajua wewe tayari ulishapewa jimbo, wewe ni rais, ushapewa nchi. Wakati unapokuja pale unaenda kwa taarifa, na ukienda bila taarifa wanakushangaa. Una matatizo gani? Ah, mtu kuja kwao ana matatizo. Na matatizo kwa sababu wewe una serikali. Vipi tu unavamia serikali za watu? Kwa hiyo kila mtu ana utaratibu wake. Sasa wewe unapoolewa kisha ukataka kuishi maisha ya leo uliokuwa ukiishi kwa baba yako, hapa ndipo panapoleta changamoto ya ndoa. Kwa mwanamke kaolewa, lakini kila siku akiamka asubuhi stori zote na mama yake.
Huyu mwanaume kasema kafanya vile, huyu mwanaume kafanya hivi, mama nifanyeje? Kesho hivyo hivyo. Mwanaume naye akienda naye kila siku kwao, mke wangu vile, mke kaenda vile, mke kaenda vile. Wameoana hawa? Hawajaoana. Hamna serikali hapa. Bado mkaji serikali ndani ya serikali kuu. Hawa alichokifanya wameunganisha nchi. Wameunganisha nchi. Na kwa kuwa wameunganisha nchi bado rais anatakiwa awe baba. Sasa kwa kuwa rais hawezi kuwa mmoja, baba huyu wa kiume huyu ni mwanawe na baba yule wa kike yule ni mwanawe. Kwa kila rais itahitaji marais wangapi? Wanne. Itahitaji marais wawili, ongeza waziri kuu wawili. Tayari serikali ya watu wanne itaenda. Juzi tu hapa, juzi juzi watu walikuwa wazungumza iko serikali iundwe serikali sijui nne sijui nini. Itawezekanaje? Sasa ukiolewa unaolewa mazima mazima, na ukioa unaoa mazima mazima. Sasa mahesabu yanakuwa yenu. Ukiumwa wewe ni kati yako na mume wako, mna jambo la kufanya la kimaendeleo ni kati yako wewe na mume wako. Mambo yanakuwa hivyo, lakini kia kinyume chake ni tatizo. Kwa hiyo ndoa nyingi pia ndugu zangu zinaendeshwa, na ndio maana ukimuona mwanamke anachukua kutoka kwao ili aweze kuishi au anachukua kutoka nje, hamna ndoa, hakuna kuoana. Mume kayasikia ya nje, jambo tu la nje, anakuja ndani amewaka, hamna mume hapo. Mke kasikia tu maneno tayari kamsimamia mume wake mlangoni, nimesikia. Katika Qur'ani, katika Biblia, sokoni. Hamna ndoa. Yaani hiyo nyumba ya maigizo. Sasa watu wanajiandaa, wale watu wa nje wanaopika wanaandaa wapike kwa staili gani ili igizo linoge kwa staili gani. Sasa haya ni ya kuyatizama ndugu zangu. Kwa tumpongeze ndugu yetu aliyeweza kuingia katika swala zito ambalo ni swala hili la jengo linalopendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, swala la ndoa. Sio kila mtu ana uwezo kuamua kuoa, sio kila mtu ana uwezo kuamua kuolewa, sio kila mtu ana uwezo huo. Kuna jitu la uwezo wa kuamua, lakini Mwenyezi Mungu hajalipa uwezo wa kuamua. Lipo tu. Kula kwake kwa kudandia dandia, kuamka kwake hata akiamka barabarani sawa tu. Tena mwingine akamwambia mimi maisha kuwa mimi nitaweza wapi bwana? Habari ya kupangiwa. Yaani anaona kama kuna kupangiwa, sio kupangiana, nkupangiwa. Sasa ndugu zetu hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape maisha marefu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie ndoa yao iwe ni yenye matunda mazuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape imani kamili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape mshikamano wa hali ya juu. Na kwa hili tutasoma Alam Nashraha tatu inshallah, tusome kwa pamoja. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.